Aha, okay, karibu sana, karibu sana katika maongezi yetu ambayo tunakuwa tunazungumza kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya na tunakuwa tunadiskasi kuhusu changamoto mbalimbali za kiafya, lakini pia tunakuwa tunashirikiana katika kuelekezana, kushauriana kuhusu masuala mazima ya kiafya. Sasa mara nyingi nakuwa naulizwa maswali mengi kwa nini dokta, mimi siwezi kushika ujauzito? Kwa nini mtaalamu, mimi nashindwa kushika ujauzito? Na automatic ukija ukimuuliza maswali unapata kujua kwamba chanzo tatizo lake kinaweza kuwa katika moja ya vitu ambavyo tutavizungumza siku ya leo. Sasa leo tunapenda tuzungumzie kuhusu mada ya mwanamke ambaye anashindwa kupata ujauzito kwa sababu mbalimbali za kiafya. Moja ya sababu kubwa sana ni kushiriki na wanaume wengi. Wanawake wengi wanapata hiyo changamoto kwa sababu, kitu cha kwanza, ugumu wa maisha. Anajua akiwa na huyu nitapata kitu fulani, nikiwa na huyu nitapata kitu fulani, nikiwa na huyu nitapata kitu fulani. Kwa hiyo anajikuta amekamilisha asilimia zake 100 alizokuwa anazitafuta kwa siku nzima. Sasa tukiendelea kuzungumza, hiyo ni mada au ni kitu kimoja ambacho tukizungumza. Lakini kitu cha pili ni kupuuzia ovulation yao. Yaani wanawake wengi wanakuwa wanaona kwamba mimi nimepata tu mzunguko, maana kila kitu kiko sawa, kila kitu, lakini bila kujua kwamba mzunguko wake unaendaje, mzunguko wake wa siku ngapi, wengi hawajui. Ukiwachukua wanawake 10, katika hao 10 basi unakuta wawili ndio wanaweza wakajua mzunguko wao wa hedhi upoje, ila wengine wanakuwa hawajui kabisa. Sasa tukiendelea, ikiwa unashindwa kujua wewe siku zako za hatari ni zipi na salama ni zipi, au siku zako za kuweza kushika ujauzito ni zipi, ikiwa huwezi kuzijua, inakuwa ni changamoto sana kuweza kupata suluhisho la au kuweza kutathmini, kupata kujua mtoto gani unataka. Na kuna video tushazungumza huko nyuma jinsi ya kujua mzunguko wako kiurahisi, ambapo nadhani hata mtu ambaye wa darasa la 4 au darasa la 3 anaweza akajua jinsi gani ya kuweza kuhesabu siku zake. Tumeelekeza kwenye video za nyuma hapo. Lakini pia tumeelekeza kwenye video za nyuma kuhusu jinsi ya kupata mtoto wa kike, tukaelekeza pia urahisi wa kupata mtoto wa kiume. Hizi zote tumezielekeza katika video zetu zilizopita huko nyuma. Lakini tunazidi kuendelea. Miongoni mwa vitu vingine vinavyosababisha wanawake wengi wanakosa ujauzito basi ni kutumia walishawahi kutumia uzazi wa mpango wa kisasa. Labda una watoto wawili au una mtoto mmoja, au kuna wanawake wengi, kuna wimbi kubwa sana la wanawake ambao wanazuia periodi zao kwa ajili ya kwenda kuwafurahisha wa bwana zao bila kujua wanaathiri mfumo wao wa uzazi. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea changamoto kubwa sana kwa kubadilika kwa homoni mwilini na kupelekea changamoto kuwa kubwa sana. Kuna wanawake wapo ambao wanapitia mzunguko kabisa hawauoni kabisa. Wanaweza wakaruka labda mwezi huu wanaruka, mwezi huu unakuja wanaruka, mwezi unakuja wanapata, unakuja wanapata tarehe tofauti. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo zinatokana na kutumia uzazi wa mpango wa kisasa. Na kuna video tayari tushazungumza huko nyuma, tulishakuelekeza kuhusu madhara ya kutumia uzazi wa mpango, tukaelezea sababu 10 madhara yake yanakuwaje, tukachochea chochea pale, tukaelezea vitu vingi sana hiyo siku. Lakini kitu kingine ukiachana na hivyo, kuna wanawake wengi sana wanapuuza vitu wanavyoviona, wanajua ni vitu vya kawaida. Kuna wanawake unaongea nao, unamuuliza vipi unapata uchafu wote ukeni, anakuambia mimi napata uchafu wa kawaida. Hivi kuna uchafu wa kawaida? Hakuna. Mwanamke anatakiwa apate ute, sio uchafu. Ukiwa unapata rangi ya njano, rangi ya mtindi, rangi ya maziwa, au unapata rangi ya kijani, au unapata rangi ya brown, hiyo ni changamoto kubwa sana. Ni kitu ambacho kinahitaji matibabu kwa ajili ya kusafisha mfumo wako wa uzazi ili mbegu ziweze kusafiri vizuri kufika kwenye yai. Sasa ikiwa uchafu unazuia njia, basi inakuwa ni changamoto mbegu kuweza kupenetrate, kuweza kupita katika zile uchafu kwenda kwa ajili ya kufika kwenye yai. Sasa wanawake wengi sana wanapitia hii changamoto, unakuta wanahangaika muda mrefu bila mafanikio yoyote, wanahangaika muda mrefu bila mafanikio yoyote. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ukiwa na uchafu tena unapata, basi unapelekea changamoto kama hiyo. Lakini kuna wanawake wengine wanakuwa wanashiriki, lakini wanapata maumivu makali sana, Wanaumia, wanachukia kile kitendo na hisia zimekata. Sasa hisia zinapokuwa zinakata, inamaanisha homoni zako haziko vizuri. Homoni zako zinapokuwa ziko tofauti, basi inakuwa ni changamoto kuweza kushika ujauzito, kwa sababu mwili wako unakuwa umejiandaa, kwa sababu unashindwa kushika ujauzito. Mwili wako unakuwa unajiandaa kuto kushika ujauzito kabisa, kwa sababu kuna homoni ambazo zinakuwa zinajizalisha mwilini na kupelekea kutengeneza wimbi kubwa sana la kuonesha kwamba mwili wako hauko sawa. Yaani mwili wako unakuwa hauko sawa, kwa kila kitu kinakuwa kinakataa. Kwa unaweza ukajikuta mume wako anakutomasa, anakushika vizuri, anafanya hivi anavyofanya, lakini hisia hauna kabisa, unaona kama uko na dada yako. Au sometimes unaweza ukajikuta unashiriki, unachubuka, unapata maumivu makali, unachukia kile kitendo kwa sababu ya ukavu. Unakuwa mkavu sana. Kwa unapokuwa mkavu ni ngumu sana kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumezungumza leo, ni vichache ambavyo unaweza ukavitumia ukaepukana navyo. Na kuna njia mbinu tushazielekeza hapo nyuma kwamba kuna namna ambayo unaweza ukatumia, kuna vitu ambavyo unaweza ukavitumia nyumbani vikakusaidia kuweza kutatua changamoto. Tulishazungumza kuhusu flaxseed, tushazungumza kuhusu chia seed, tushazungumza kuhusu watu au fenugreek seed, tushazungumza kwamba hizi unazitengenezaje, zinakusaidiaje, zinakuongezeaje hamu, zinakurudishiaje hamu. Tushakuzungumza vitu vingi, vitu vingi sana. Kwa hiyo pia vitu kama hivi vinakuwa vinachochea katika mabadiliko yako ya mzunguko wako kuhakikisha unapata matokeo mazuri, lakini pia unasafisha mfumo wako wa uzazi na kuandaa mwili wako kwa ajili ya kupokea ujauzito kwa haraka zaidi. Sasa kuna wale watu ambao unakuta yeye kuanza kuhangaika kuchukua hichi kuchukua hichi kuchukua hichi kuchanganya pamoja na kuwa ni changamoto. Kwa hiyo hawa tumewaandalia hii dawa unaiona hapo pembeni. Inaitwa Mimba Plus Package. Hii ni package ambayo iko kamili, ni package ambayo ni kimbilio la kina mama wote, ni package ambayo wamama wote wanatakiwa watumie, kwa sababu kwa wale wote ambao wanapata changamoto ya kukosa ujauzito kwa haraka zaidi. Ukitumia hii inakusaidia kwenye kitu gani? Ukitumia hii inakusaidia kwenye kurekebisha mfumo wako wa uzazi, katika kurekebisha homoni zako zikae sawa, zikae vizuri, ili mzunguko wako uende vizuri. Kama mzunguko wako siku 24, basi ujulikane wa siku 24. Kama mzunguko wako 28, basi uwe siku 28. Kama mzunguko wako uwe labda wa siku 27, basi ujulikane siku 27. Kwa hiyo inaweka homoni zako kukaa sawa, kutoa madhara yote ambayo kama tayari ushakutumia uzazi wa mpango wa kisasa na bila mafanikio yote. Ukiwa unatumia hii itakusaidia kurekebisha homoni zako vizuri, lakini pia hata kukupa nafasi ya kuweza kusafisha mfumo wako wa uzazi na kuuandaa mwili wako kwa ajili ya kupokea ujauzito kwa haraka zaidi. Lakini hata wale watu wanapitia miwasho, UTI, fungus, wale watu ambao wanapata HPV, vile vinyama ambavyo vinakuwa vinaota labda kwenye njia ya kubwa au kwenye njia ya mkojo au kwenye sehemu zao za siri, vipele ambavyo vinakuwa vinajitokeza, miwasho mingi, kuchubuka, madhara mengi inakuwa inasaidia. Hii ni suluhisho la wamama wote. Na kizuri ni kwamba unapata kwenye ofa. Sasa hivi tuko kwenye ofa, unaipata kwenye ofa ya Idi hii, unapata kwenye ofa ambayo iko kwenye ofa ya Idi, unaweza ukaikuta unatumia mapema, by the time mwaka unapokuwa umegeuka, na we tayari unakuwa na matokeo mazuri zaidi, unakuwa tayari ni mama kija, unakuwa ni tayari una mtoto wako, mtoto wako unakuwa uko bora bora zaidi. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki. Tutaona katika vipindi vinavyokuja. Hakikisha umesubscribe hapo chini, umelike, lakini usisahau kucomment kwamba kitu gani umejifunza siku ya leo. Usiwe ni mtu wa kusikiliza tu, toa maoni yako kwamba unatamani kitu gani tuzungumze siku ya kesho, unatamani baadaye tuzungumzie kitu gani. Toa maoni yako na Mungu akubariki. Tutaona katika vipindi vijavyo. Asante sana, Mungu akubariki.